Haikuwa ni kwa sababu ya Okello kwamba kwa nini Chama hajacheza dakika 28, kwa sababu haikuwa kwa sababu ya Okello, ilikuwa ni kwa sababu ya mwalimu wake na namna ambavyo alikuwa anafanya assessment ya mchango wake. Binafsi siwezi kwa line kwamba pengine kama angecheza ingekuwa tofauti, kwa sababu alikuwa na hiyo room ya kucheza, hakuwa na injury, ila ilikuwa ni game plan, lakini pia ilikuwa ni sababu za kiufundi zaidi, technical ability ya mwalimu na technical thought yake. Kwa hiyo nafikiri kwenye eneo hilo kwangu Allan Okello amedeserve zaidi kwa individual brilliance.
Kabla Chisano hujaweka maneno, ngoja nizungumze na washindi wangu nilioahidi wadau kwamba ikifika na nusu nitazungumza nao, lakini mjadala ulikuwa mtazi watano, na tutazame kile ambacho wamekifanya Faisal Salum Feitoto, lakini kile alichokifanya Allan Okello na alichokifanya Clatous Chota Chama. Hawa wachezaji watatu ndio ambao wanatajwa kuwekeana purukushani kwa ajili ya kushinda hiyo tuzo ya Clatous Chota Chama, Allan Okello na Faisal Salum.
Nani na nani, hebu rudia.
Hizi namba zinashabiana, namba zinafukuzana.
Mchezaji bora hapo Chama mwezi wa tano kaka.
Ngoja nitaje takwimu.
Sawa. Twende.
Faisal kwenye michezo 6 amecheza dakika 500,
Mwezi wa tano. Mechi 6.
amecheza dakika 508, amefunga magoli 7, ana assist 1.
Goli 8. Mwezi wa tano.
Ndio. Na kama utataka hizo shoot on target nini na nini, mwezi wa 5 tu.
Huo ni mwezi wa tano tu. Hebu rudi hapo kwa Fei. Mbona inatisha?
Michezo 6, dakika 508, goli 7, assist 1. Kwa Allan Okello michezo 6, dakika 521.
Toto Tundu huyo. Kamzidi dakika Fei.
Kamzidi dakika 16.
Kafunga goli 9, assist 1.
Twende kwa Clatous Mwamba Lusaka, baba wa viungo.
Clatous Chota Chama michezo 6, dakika 500.
Wote hao wawili Okello na Faisal wamemzidi Chama dakika.
Goli 5, assist 4.
Mhusika wa goli 9.
Okello 10, Fei 8.
Na Okello goli 10, Fei 8.
Ah bwana.
Utofauti wake hapa pia, wakati kabla hujaingia kuwapa kumpa mtu, utofauti wao ni kwamba Chama, Allan Okello na Faisal, kuna mtu timu imepoteza, afu kuna mtu timu haijapoteza.
Mwezi wa tano kapoteza Yanga, sio? Azam walipoteza pia.
Ndio.
Simba hawajapoteza.
Alafu Chama hajapoteza.
Mimi kwangu bwana nakwenda na Chama. Okello kachangia goli 10, Faisal goli 8, Chama goli 9. Mimi nakwenda na Clatous Chota Chama kwa sababu amecheza dakika chache, alafu amekuwa na impact. Alafu by the way, namna alivyouathiri mchezo kwenye mechi zote alizocheza hizo, kwenye mwezi wa tano, timu yake hakuna mechi ambayo ilipoteza. Yaani ukicombine individual performance yake na namna ambavyo imeibeba timu, then Chama kwa dakika chache alizocheza anastahili kwa mchezaji bora wa mwezi wa tano. Si ndio huyo ambaye ameshinda mechi 5 mfululizo alikuwa man of the match?
Ndio.
Kwangu mimi Chama anastahili kuwa anastahili kuwa player of the month kwa mwezi wa tano. Anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi. Na kwangu mimi nafikiri mwezi wa tano inawezekana ukawa ndio mwezi uliotoa ushindani mzuri zaidi kwenye hizi tuzo za kugombea wachezaji bora wa mwezi kuliko mwezi wowote hadi sasa tangu ligi imeanza msimu huu. Inawezekana Okello, Faisal na Chama ndio watu ambao wameifanya ligi mwezi huu wa tano isimame kwa ajili yao. Hao watu watatu wao ndo wameiamua ligi mwezi wa tano iweje, ionekaneje, izungumziwe vipi. Kama unakumbuka mwezi wa tano ulikuwa kuna mjadala wa MVP uliibuka, mwezi wa tano huo huo ukaibuka mjadala wa Chama na Okello nani bora, kama unakumbuka.
Ndio.
Mwezi wa tano huo huo ndo zikaibuka pia mbio za ubingwa kwa Simba kurejea kwenye mawindo ya kuwania ubingwa. Kwa hiyo mwezi wa tano umekuwa na pilika pilika nyingi, lakini ukiangalia ukweli wa mambo, walioufanya mwezi wa tano uwe bize ni Chama, Okello na Feitoto, kwa sababu hawa wachezaji watatu walikuwa wako kwenye performance nzuri kwelikweli. Mimi nafikiri kiukweli ukiangalia mwenendo wa ligi yetu ulivyo, Okello anastahili kupewa pongezi. Starboy ni mchezaji tishio na nitakwambia kwa nini.
Ndio.
Muangalie Okello ameingia kwenye ligi lini, alafu muangalie impact yake alionao mpaka sasa kwenye ligi ikoaje. Muangalie hapo Okello kaingia dirisha dogo, sio? Mpaka sasa ana goli ngapi huyu? Mzee wa takwimu.
Aha, Allan Okello.
Ana goli ngapi Okello? Jumla ni tangu ameingia Yanga dirisha dogo mpaka sasa.
Sawa, ngoja nikuwekee hapa.
Ana goli ngapi?
Allan Okello Starboy.
Mwangalie Okello hapo, Starboy.
Allan Okello huyu hapa.
Saka saka.
Ana magoli 11, assist 6.
Okay. Okello ana contribution ya goli 16. Kaingia dirisha dogo. Huyu sio mchezaji wa mchezo mchezo. Mimi mara nyingi huwa sio muumini hata uniambie nitaje kikosi bora cha msimu. Huwa mara nyingi wachezaji wanaoingia dirisha dogo huwa sio wajumuishi kwenye kikosi, lakini kwa performance ya Okello, he's in. Okello kwenye kikosi changu bora cha msimu ameshaingia. Yaani kuna wachezaji watatu. Mimi hao kwenye kikosi bora cha msimu wameshaingia. Okello, Chama, Fei hao wameshaingia. Na hata huo MVP mimi bado mpaka hadi sasa kwenye ligi bado Faisal mimi ndo yuko on top pale, anaongoza mbio za kuwania MVP. Wanaomfuatia ni hao wao, Chama na mwenzake Okello. Na Fei asipoangalia Okello au Chama mmoja wapo atamshusha.
Atakayemaliza vizuri ndo unamchoma.
Na yeye Fei akiamua kukomaa na uwezo wa kumaliza nafasi ya kwanza akawazidi wachezaji wenzake, kwa sababu kiuhalisia Okello amekuja kuathiri ligi ndani ya muda mfupi. Watu wengi walimzungumza Okello, oh, amekuja sijui nini afungi. Na hata Okello kufunga ni bonus share. Okello ni anatakiwa kupika.
Okay, na yeye juzi alisema anapenda kutengeneza.
Okello, Chama, Fei, hao wote naturally ni wapishi. Yaani kazi yao ya kwanza ni kupika kabla ya kwenda wao wenyewe kupakua. Sasa wakiona watu wanambwela mbwela mbele kule na wakapata nafasi, wanapakua wenyewe, wanapika na wanapakua. Kama Okello, nakumbuka mechi ya mwisho hapa Yanga walicheza na Namungo. Alimbinua mtu kwenye boksi alafu akaenda akafanya finishing ya viwango vikubwa kweli kweli. Yule Allan Okello technically yuko mbali sana, ana uwezo mkubwa sana technically. Unajua wachezaji wakati mwingine tactics zina rely sana kwa walimu, yani mbinu mara chache sana unakuta wachezaji wenyewe wanakuwa wabunifu kwenye mbinu, lakini Okello ana combination ya mbinu na techniques, na techniques ni yeye mwenyewe natural ability. Ni mchezaji ambaye ana shot technique nzuri, ana shot power, ana shot accuracy. Unajua changamoto ya watu kama wakina Okello ni tofauti na mimi. Mimi hapa nina miguu minene lakini sina shot power kama ya Okello. Na sio mimi tu, nimetolea mfano. Kwenye ligi kuna wachezaji wengi wana miili mikubwa lakini hawana shot power kama ya Okello, yani shoot lenye nguvu.
Uzito.
Yes, lakini Allan Okello shoot lake lina nguvu kwa nini? Okello ana shoot technique kubwa. Yaani namna anavyopiga mpira anajua jinsi ya kuupiga. Ndio maana mpira wake unaonekana unakuwa na speed, anaonekana na mashuti. Lakini ni shoot technique yake. Kwa hiyo kiuhalisia lazima tuwe wa kweli bwana. Ligi yetu walioipendezesha mwezi wa 5 ni Okello, Chama na Faisal Salum. Lakini ukiniuliza nani anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 5, mimi kwa maoni yangu nampa Clatous Chota Chama kwa sababu amecheza dakika chache kuliko Okello na wametofautiana mchango wa goli moja tu. Yaani Okello amechangia goli 10, Chama akachangia goli 9. Lakini ukiangalia hapo Okello ana dakika nyingi kuliko Chama, na dakika 28 ni nyingi sana kwa Mwamba wa Lusaka.
Dakika 28.
Iko mechi hapa kafunga goli bora, alifunga goli zuri ndani ya dakika chache tu, hata dakika 20 sidhani kama zilikuwa zimetimia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Chama ukimpa dakika 28 akiwa yuko vizuri anaweza akaamua mechi kwenye dakika hizo hizo.
Mimi binafsi nilikuwa nafanya reference hapa na nilikuwa najiridhisha kabla ya kuja kutoa hukumu yangu. Binafsi ningepita na Allan Okello. Nitakupa sababu rahisi tu. Kwa Faisal kwenye kipindi hiki amecheza dhidi ya Namungo wakashinda 1, amecheza dhidi ya TRA wakafungwa 4-1. Amecheza dhidi ya Pamba Jiji wakashinda 2-0. Azam dhidi ya Tanzania Prisons wameshinda 2-0 na Azam dhidi ya KMC walishinda 3-0.
Ndio.
Ukirejea kwenye mechi hizi zote za Azam FC, Faisal alikuwa na mchango mkubwa, lakini nitaiweka doa kwenye maeneo mawili, ndio kipindi ambacho pia alikosa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo kwangu Yeye kukosa mkwaju wa penalty kwenye kipindi hicho ukikompea na wenzie ambapo alikuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi tofauti ya dakika zake 18 na Allan Okello. Nafikiri Faisal anansubiri hapo. Lakini pia kwenye hayo mabao yake Faisal kuna mkwaju wa penalty ambao alifunga dhidi ya kuna mechi alifunga kwa mkwaju wa penalty dhidi ya Mtibwa, kama nakumbuka, dhidi ya Mtibwa.
Yes, nakumbuka alifunga kwa penalty. Yes.
Yes, alifunga kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo kwangu criteria zile za individual brilliance, penalty inakuwa inapungua uzito kutokana na the way ambavyo imetokea.
Sawa.
Lakini nikija kwa Clatous Chama ambaye namrate kama mtu wa pili, performance yake imekuwa bora sana, man of the match ndani ya kipindi cha mwezi Mei katika mechi tano alizocheza amekosa mechi moja tu kwa man of the match. Kama nakumbuka vyema ilikuwa
Mchezo wa mwisho wa Simba.
yes, waliocheza mchezo wa mwisho ndo huo ambao hakuwa man of the match. Nafikiri walikuwa wanacheza na Mashujaa, the likes of that, kitu kama hicho. Lakini ukija kiujumla ama kwa season nzima jinsi ambavyo imekuwa,
Ya Mashujaa alikuwa man of the match.
Simba wamecheza na Dodoma Jiji
Ya mwisho kabisa ya ligi
Ah, sio ya mwisho.
na Dodoma Jiji
na Dodoma Jiji.
Na Dodoma Jiji.
Hiyo ndo hakupata man of the match.
Hiyo si ndio goli lao lilikuwa la dhuluma? Sasa unacheka nini? Simba alifunga goli la dhuluma.
Na yeye alikosa mkwaju wa penalty, ndio definitely pale. Lakini pia dhidi ya Coastal Union Simba walishinda 2-1, alikuwa man of the match kwenye mchezo huo. Dhidi ya Mashujaa ile ya 3-0 alikuwa man of the match akifunga mabao mawili, incredible performance. Lakini dhidi ya Tanzania Prisons walioshinda bao 4-0, yeye alihusika kwenye mabao mawili, si ndio? Alafu kuna Simba walishinda 1-0 dhidi ya JKT Tanzania mchezo wa pili wa mwezi Mei, na walisare dhidi ya Yanga Afrika kwenye 2-2. Na hapa ndipo ambapo walianzia kwenye kalenda yao ya Mei. Sasa nitakwambia kitu. Nikifanya reference ya michezo yote hii, katika assist nne ambazo amezitoa, mbili zimetokana na set piece, kwa maana ya mipira ya kona, ambayo kwangu I respect hata Bruno amepata hiyo king of assist kwenye Premier League kwa sababu ya set piece.
Set pieces 11.
Yes, lakini kwangu nafikiri set piece kwa sababu napiga mpira ambao tunasema ni wa kuwania, licha ya kwamba mna train tangu mazoezini na wenzio wanajua kwamba wewe utapiga pale, lakini huwa tunasema ni probability, lakini nafasi zaidi ya kufunga, kwa sababu nyewe mnaokuwa kwenye nafasi ya kushambulia mnakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kuliko wale wanaokuwa wanakuwa kwenye pressure. Nafikiri kwangu hii inaweza ikawa inatosha mimi kutomweka pale. Lakini kwa mfano kuna mechi kama hii ya Prisons wameshinda 4, yeye amehusika na magoli mawili. Means kulisha kuwa na mchango wa magoli mawili zaidi, na ukiangalia assist kwa mfano alioigonga kwenye mchezo huu ilikuwa bao la tatu kwenye huu mchezo ambao alienda kufunga Ismail Toure, si ndio? Lakini pia ukirejea mchezo wa Simba na Mashujaa, yeye ndo aliyeutengeneza ule mchezo kuwa pale ulipo. Kwa hiyo hii alikuwa na mchango wa moja kwa moja 100%. Lakini pia kwenye mchezo wa Coastal Union kama asingehusika yeye kufunga moja kwa moja huu mchezo, maana yake ulikuwa unaenda kuwa kubaya. Lakini mechi ya Simba dhidi ya Dodoma hata asingefunga yeye, maana yake bado Simba walikuwa na alternative ya kupata matokeo. Ndio maana yeye alikosa mkwaju wa penalty ambao kwangu ni the same na kesi ilivyokuwa na Faisal. Lakini rudi kwa Allan Okello kwenye kipindi hicho.
Sasa hapo upete tuweke sawa hapo. Hapo kwenye hizo mechi zote hapo za Chama Simba hajafungwa.
Yes, absolutely. I do remember.
Na ndo ilikuwa hoja yangu.
Yes, nakuelewa na nitakuja huko.
Twende kwa Okello.
Allan Okello kwenye kipindi hiki alicheza dhidi ya Simba, hakufunga wala hakuassist. Hii yes, ambayo it doesn't matter hata kidogo.
Alimpiga tu chenga Lushaini.
Mechi ya KMC Yanga walishinda 1.
Watu wamenunua hiyo.
Eh?
Chenga watu walinunua ile.
Hiyo nani tunongo watu zao. Yanga dhidi ya KMC yeye ndo alifunga bao 1. Yanga dhidi ya Coastal Union alifunga mabao mawili na kuassist, ndio hiyo assist ilitokea hapa. Manake alihusika kwenye mabao yote matatu. Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, Yanga walifungwa 3-2, yeye ndo alifunga mabao yote mawili. Alifunga mabao yote mawili kwenye huu mchezo.
Wakati Yanga wakipoteza.
Yes.
Sio tu akipoteza, na kwa hiyo mechi pia naye alifunga goli moja la dhuluma. Kama kina Chama alivyofunga dhuluma huko.
Yes.
Alafu Yanga dhidi ya Singida Black Stars, yeye alifunga mabao mawili ikiwemo lile la Metacha kujificha nyuma ya ukuta.
Set piece.
Yanga dhidi ya Namungo, Yanga alishinda 3-1 kwenye huu mchezo na yeye alifunga mabao mawili. Nimejaribu kutazama hizi takwimu bila kuangalia matokeo ya jumla ya timu kwa sababu ya eneo moja tu. Nazungumzia individual brilliance. Yeye mchezaji input yake kwenye mchezo ilikuwaje? Kwa mfano, mimi nilikuwepo kwenye mechi ile ya Yanga na Dodoma ambayo Yanga walipoteza. Definitely Yanga wamepoteza ule mchezo sio tu kwa sababu ya ubora wa Dodoma Jiji, kwa sababu ya udhaifu wa Yanga wenyewe, hususan eneo la ushambuliaji. Kwa mfano, Okello amemsetia Dube mara tatu. Dube anakosa 1-on-1. Sijui unanifahamu. Okello amemsetia Maxi Mpia, amepaisha mara mbili eneo ambalo ilikuwa ni definitely kwamba ni clear chance, yani hiyo unahitaji kumlaumu zaidi mpigaji kuliko mfungaji. Kwa hiyo kwangu kwenye maeneo ya individual brilliance, ukizungumzia mchezaji alivyouathiri mchezo moja kwa moja, mwezi Mei nitampa Allan Okello rather than hao watu wengine, though I had a great respect kwa kile ambacho wamekifanya, na sitakuwa nawatendea haki kama nikisema ulikuwa ni mchango wa kawaida. Ulikuwa ni mchango mkubwa sana, lakini kwangu tofauti ya dakika 28 ni probability kwamba huyu pia angepewa hizo dakika huenda angefanya.
Leo alina komando.
Upete, unaweza kuongea ukachangia mada huyu na wewe bwana ameenda kwenye nyimbo.
Kwani kipindi kinaitwaje?
Sana. Bao la asubuhi. Au wewe unaonaje? Au umebadili jina si hatujui?
Baba tuambie. Dede.
Au ni Arsenal FC?
Dede. Tuambie Arsenal FM, Arsenal FM sasa.
No, ni Madueke.
Tuambie.
Bwana Noni. Sifano mwaga hapo madini.
Bwana unajua sijajua watu wa kamati ya tuzo huwa wanazingatia vitu gani kwenye haya maswala. Maana kuna msimu nakumbuka kuna mchezaji alipewa kadi ya njano tu akasema huyu amekosa hii.
Amekosa tuzo.
Exactly, nakumbuka.
Ishatokea. Sasa
Labda muwe
Sikumbuki
ngoja Chisano, kabla wakati unaongea nikukumbushe kitu hapa.
mmetai sana.
mchezaji gani?
Unasikia tulitangana? Yaani ukiona inafika hapo, yaani wao wachezaji wawe wametai to the best.
Hawakutai hata.
Kama hawakutai basi
Hawakutai. Ngoja nimwambie Chisano wakati unaongea nikuongezee issue hapa. Mimi issue ambayo nilikuwa nataka kuigusia kwenye hizi tuzo. Kuna kitu TFF wao wanakiandika ambacho nadhani kinaweza kikakupa na wewe kitu hapo ukajadili kwa ukubwa. Waga wakitoa tuzo wanaandika pale kwamba, na nukuu kutoka kwenye tuzo ya mchezaji iliyopita.
zilizopita.
Anasema mchezaji huyo alitoa mchango mkubwa kwa timu yake katika michezo miwili ambayo Young Africans alicheza na kuipa timu ushindi. Wakalifapo alitoa Yanga kutoka nafasi ya pili kwenda nafasi ya kwanza.
Kama unatumia mafanikio tu ya timu, subiri.
Yani hizi nukuu, umeona hii? Ukipita kwenye tuzo zote za toka ligi imeanza, kwenye timu.
Wanaelezea mchango wa mchezaji kwenye timu.
Na ndio maana wakati mnazungumza hapo nikasema msisahau mchango wa mchezaji.
Ndio hiyo ndio
Yani mchezaji sasa huo mchango wake umeisaidia nini kwenye timu?
umeleta positive.
Ayo.
Na hapo sasa ndo mimi nikarejea kwamba mimi nazungumzia individual brilliance.
Sasa hapo nimewaelewa jamaa.
Umewaelewa eh?
Unaweza ukapiga triki zako, lakini kama timu imepoteza mechi hawakuhesabu.
Hawakuconcede kwenye nani?
Mimi kama ndo kigezo hicho, basi nafikiri tusingekuwa na baadhi ya tuzo, kwa sababu kuna baadhi ya tuzo ambazo zimetoka ikiwa mchezaji hajaachieve kitu na timu. Nitakupa mfano mwepesi tu. Bruno Fernandes ni mchezaji bora wa Premier League, si ndio? United ukija walichoachieve na Arsenal, kipi ni kikubwa?
Arsenal.
Arsenal ni champions, si ndio? Regardless ya United kushika nafasi ya tatu, basi tuseme hata nafasi ya pili, kwa sababu ukichukua alama za Arsenal mpaka to Manchester United kuna tofauti ya alama karibu 10, si ndio? Bruno Fernandes hizo assist tunazungumza, kwa mfano 11 zimetoka kwenye set piece, 9 zimetoka kwenye open play, si ndio?
Set piece.
Assist yake ya kwanza imekuja kwenye mechi ya 8, maana yake consistency hata ya Bruno ilikuwa questionable, si ndio? Kwa hiyo no matter Manchester United walikuwa wanapitia kwenye kipindi gani cha ups and downs, lakini individual
Walikuwa 16 huko nafasi ameipandisha timu mpaka nafasi ya juu.
kaka, wakati anaondoka mwalimu,
Kuna msimu Mamelodi walishinda ubingwa wa Afrika Kusini. Mamelodi walishinda ubingwa wa Afrika Kusini. Mchezaji bora alitoka Orlando Pirates alikuwa ndio Thembinkosi Lorch wakati huo.
that is
Sasa changamoto ya hivi vitu bwana, watu nafikiri huwa wanachanganya. Mnapomzungumzia mchezaji bora, mnapaswa kumhukumu Yeye kwa performance yake.
Absolute, that is.
Lakini sasa kwa mujibu wa taarifa uliotusomea hapo, maana yake mchezaji bora wa mwezi huwa anapatikana kwa kutokana na mchango wake kwenye timu ulikuwaje.
Positive.
Yaani unawezekana ulishaini lakini timu yako imefungwa fungwa hawakupi. Si ndio kwa maana hapo ulivyotusomea.
Ndio.
Yes, kwa hiyo kwangu mimi ndio maana na refer. Ukisema kwa hicho kigezo hicho, Chama anaenda kushinda kwa sababu mwezi wa 5 Simba hajafungwa.
Chama atashinda. Yes.
Mwezi wa 5 Azam kafungwa, Simba akafungwa, yani Yanga kafungwa, Simba hajafungwa.
Yanga kafungwa.
Kwa hiyo maana nikwambia kiuhalisia kwa mujibu wa hicho kigezo chotusomea hapo taarifa hiyo kwamba mchango wake kwenye timu
Hicho kigezo.
Kwenye timu.
ulisaidia nini timu. Sasa maana yake Allan Okello mchango wake kwenye mechi ya Dodoma
Atakuwa anaondoka hapo.
Haukuwepo.
Haumate.
hauhesabiki, yes. Lakini Chama atahesabika kwa sababu mechi zote alizokuwa man of the match Chama, picha linaanzia hapo.
Timu imeshinda.
Kasoro moja tu ya Yanga na Simba ndio ilikuwa 2-2.
Ndio.
Lakini zilizobaki zote alizokuwa man of the match timu imeshinda na yeye akiwa ndo ana mchango, ndo maana akawa man of the match.
Timu imechukua.
Lakini geuka mechi ya Yanga na Dodoma, man of the match alikuwa
Alikuwa Libasege kama kumbukumbu zangu zipo sawa.
Mechi ya?
Yanga na Yanga na Dodoma, nikajua Simba na
na Yanga na Dodoma.
Alikuwa Mwana Kibuta David.
Dodoma. Okay, yes, yeah.
Mwana Kibuta ndio alikuwa man of the match. Okello alikuwemo kwenye mechi, maana yake hakuperform sasa. Naongea kama Limzozo sasa.
Manake?
Maana yake Okello hakuperform sasa.
Mimi hapo nitakupinga.
Hujanielewa.
Kwa mujibu wa
Tumesema hivi, hicho kigezo
Wa hicho kigezo. Hapo nitakubaliana na wewe. Lakini eneo ambalo mimi napinga ni kwa sababu
Upete, twende taratibu. Kama Samii, mbona unanipigia tena? Kama kwenye mchezo husika Okello alikuwepo ndani, Mwanakibuta alikuwepo ndani, Mwanakibuta akachukua tuzo.
alafu Mwanakibuta kama man of the match, maana yake Mwanakibuta aliperform kuliko Okello.
Ina maana Mwanakibuta alikuwa na performance bora kuliko Okello.
Ukitumia hicho kigezo ama ukitumia kwa sababu ya kuleta matokeo, it is okay.
Kwani ngoje Upete, mchezaji bora wa mechi anapatikanaje?
Mchango wake individual brilliance.
Ndio hiyo mechi, maana yake Mwanakibuta alikuwa bora kuliko Okello.
Baba, ngoja nikwambie kitu. Mimi ukiniambia individual brilliance, yani unasikia mimi kwangu individual brilliance labda nikwambie na itazamaji.
Eti
Wewe Chisano umechezaje kwenye mechi nzima? Sijui unanifahamu.
uko sahihi, si
Lakini kwa mfano kwenye game kama ile, na hata ukiangalia watu waliokuja kumpa Mwanakibuta, ile kitu ilikuja kugeuka within a second. Trust me.
Kivipi?
Sahihi.
Mpaka dakika 84 ambayo Yanga ilikuwa inaongoza 2-1. There is no way ambapo ungeweza kusema Mwanakibuta.
Ukatalimi man of the match huwa inaweza kutwist.
Sijui unanifahamu.
Sasa ni kwa sababu gani ina twist?
Sasa ndo
Huyo ameperform.
Kwa sababu ameamua mchezo, haperform, ndio maana anapewa. Yaani wewe Upete, ina maana unataka kupingana na hiyo tuzo ya hiyo ya siku ya hiyo mwezi ya Mwanakibuta.
Ya Mwana Kibuta.
nimesema yes, tunazungumzia mwezi huo kwa ujumla.
Ya mchezo, yani hiyo ya Mwanakibuta na Okello kwenye hiyo mchezo, kwenye hiyo siku. It means Mwanakibuta hakudeserve, alikuwa na deserve Allan Okello.
Kwani mechi ya Simba hii ya juzi ambayo Simba walipata penalti ya nini, walifunga goli la dhuluma la Mpanzu, penalti ile nini kwenye ile mechi, man of the match alikuwa nani?
Mpanzu.
Hakuwa Chama.
Alikuwa
Mpanzu.
Alikuwa Mpanzu, eh?
Mpanzu Libasse. Ngoja niangalie kwenye Simba hapo. Zuri ni mechi ya mwisho.
Lakini hakuwa Chama.
Chama hakuchukua ndio.
Kwa hiyo Chama mechi zilizopita hapo ndo alifululiza kuchukua tuzo. Mara 4 mara 5.
Mara tano.
Mara 5. That's you.
Mara nne, lakini ukijumlisha na ile ya mara tano.
Amechukua mara 5.
Mara tano. Unaona wale wadhamini
Haya sasa.
Yes, last time amechukua Mpanzu.
Haya sasa. Chama kwenye mechi 6, si ndio? Mechi 6 alizocheza mwezi wa 5.
Ndio.
Mechi 5 kawa mchezaji bora wa mechi.
Kulitengana amecheza mechi 6 mechi 5. Mbona mnanichanganya?
Mechi 6 si nimekusomea takwimu au na mimi naniliu. Nimekusomea takwimu hapo.
Mechi 6 dakika 500, si ndio?
Sabuni. Sabuni hapo. Kwani tubishanie?
Mechi 6 dakika 500. Yeah, sawa.
Mechi 6.
Haya.
Mechi 6.
Chama kacheza mechi 6 mwezi wa 5. Kwenye mechi 6 mechi 5 kawa man of the match. Sawa eh? Allan Okello kwenye mwezi wa 5 kacheza mechi ngapi?
Mechi 6.
Kacheza mechi 6 pia.
Kawa man of the match mara ngapi?
Mechi 4.
Mechi 4.
Okello, ngoja nimtafute hapa takwimu.
Mechi 4. Maana yake tu hapo ukiangalia technically share wangu kimahesabu. Huyu kawa man of the match kwa nini? Kwa sababu ka perform.
Kaka, mimi still.
Tena mimi Upete ukizungumzia tofauti ya goli, maana Allan Okello kachangia magoli 10, Chama kachangia magoli 9. Tofauti ya goli moja.
Ndo linaamua hilo kaka.
Na ndio hata huku tofauti ya man of the match moja Okello kazidiwa na Chama.
Ndo hiyo hiyo. Ndo hiyo hiyo. Yaani tofauti ya man of the match moja.
Basi wagawe tuzo katikati, waipasue katikati.
Tofauti ya man of the match moja.
Tofauti ya goli moja tu.
Ndo hiyo.
Sasa Chama na Okello mnatumiza vichwa. Yaani mnatupa kizunguzungu.
Mnatupa shida. Lakini definitely ni kwamba
Lakini mimi ninachoamini.
Ngoja ngoja, unajua kuna siku moja niliona Patrice Evra walikuwa wanaubishani Patrice Evra, Carlos Tevez na Park Ji-sung. Nani kati yao? Unajua Ferguson alikuwa anawaambia mmoja wenu ni ugly, mmoja bad, mmoja alikuwa anahitaji. Kuna mmoja yeye ndo anasema
Sile walipokuwa wakumbusha juzi.
Sasa wakaamua kuingia kwenye AI kuuliza. Sasa nafikiri hata mjadala huu wa tumjaribu na bwana akili mnemba, akili unde
Akili unde.
Huyu aliyesema bado ni mganga.
atasemaje?
Lakini mimi mwisho wa siku mimi nakuja ku
Fair comment ni kwamba yoyote ambaye atapata hususan kati ya hawa wawili kwangu it's okay, lakini binafsi ukiniambia kwangu mimi kama Upete, individual brilliance na kile nilichokiona wakiwa kwenye pitch, Allan Okello kwangu ana deserve.
Tuzo hii ya mwezi wa 5 Faisal haikuhusu.
Tunamuondoa.
Okello na Chama wamewaka mno, yani mwezi wa 5. Sio kwamba Fei hajawaka, Fei kauwasha moto, lakini kwangu mimi Okello na Chama mwezi wa 5 wameperform sana.
Katisha wamedeserve sana.
Lakini overall hao watatu walioingia kwenye kinyang'anyiro, hao wote mzee wameuwasha moto.
Ila mimi
Wameifanya ligi imekuwa busy.
Kwa bora sana.
Yani yes, mwezi wa 5 walikuwa wanazungumzwa MVP, mara Chama na Okello, mara Fei na
Na kichekesho kingine, hawa kwenye hawa wote kila mtu hajahusika kwenye mchezo mmoja kwenye kuathiri mchezo. Okello mechi ya Amini, alafu Faisal mechi ya TRA na Chama
Simba.
Chama mechi ya Dodoma.
mechi ya Dodoma Jiji.
Faisal mechi ya TRA ndo alikosa mkwaju wa penalty.
We. Na nadhani hiyo angefunga hiyo siku Fei angekuwa nanilio yao.
Afu unajua
Goli 9.
Kwa sababu hiyo mechi wangeshinda nani.
sasa Fei anakuambia nilipiga lakini ndio hivyo, siku mbaya.
Hata ile si alisemaga nini ila ikamleteaga maneno mengi.
Nigongwa.
Sema Chama wakati upo Yanga, nani Fei wakati upo Yanga.
Iligongwa.
Aliyo kutoka penalti akasema mimi nilikuwa sipigi.
Fei alikuwa hapigi penalti yani.
Namwacha Mayele. Sio tena siku kwa anaongea live na Mayele anamwambia mimi nimeacha penalti kupiga, bora upige wewe, ukikosa utajua wewe na wananchi miaka.
Fei alikuwa hapigi penalti.
Sitaki lawama mimi.
Alikuwa muoga sana kupiga penalti. Siku hizi ndo anapiga.
No. Kuna jamaa wa Yanga miongoni mwa watu hapo kwenye uongozi amenikumbusha eti msisahau pia amefunga magoli mawili mawili kwenye mechi 4 za mwisho.
Sasa nchi ngumu. Bwana mimi nikwambie liwalo na liwe kwenye hizi tuzo kati ya Fei na kati ya Chama na Okello, hawa jamaa wameuasha. Yaani unajua sijui watakao wapa tuzo watakuja na kigezo gani. Ila kama ni kigezo chao kile kile cha kusema umeisaidiaje timu, Chama atashinda. Ila kama ndo anapima mchango wa mchezaji mmoja mmoja kwenye timu kupata magoli, Okello atashinda.
Kama individual brilliance
Lakini kwa ngomea hao wachezaji pia sio tu kuwalinganisha, tunapaswa pia kuwapongeza.
Sawa. Na
Mpongeze Chama kwa age yake kuweza kucompete mpaka sasa. Mpongeze Okello na ugeni wake kwenye ligi yetu, kaingia kwenye ligi na anauwasha moto vibaya mno. Ndio maana nikakwambia mimi Faisal, Chama na Okello hawa mimi washaingia kwenye kikosi changu bora cha msimu. Yaani pale kwenye midfield pale
ishakamilika wale watatu wa juu.
namuondoa tu mmoja, yani nitampeleka Fei juu au Okello juu, lakini hapa chini yao lazima awepo juu Kiabuya ili niwe na 4-3-3. Lakini ukiniambia katika wachezaji watatu mpaka sasa mimi ninaowaona watatu, mwanangu mimi hapo ambao wanaingia kikosi bora cha msimu ni Okello, Fei na mwenzake Kratos.
Akati tamaa. Kwani kikosi chako cha msimu kimeshakamilika au wewe kama
Bado kidogo. Bado kidogo.
Golini.
Golini? Golini Jigi. Mdaka mishale.
Kwenye mbavu za pembeni naona ndo bado bado nasubiri.
Hapa katikati nako nishapata. 4 na 5. Hapa nishapata.
Na.
Na.
Namba 4 na 5 hapa ni Rushaini na nani? Ibrahim Abdullah Bacca.
Mbavu za pembeni beki ndo bado.
3 Imoro ameperform msimu.
Imoro.
Ngoja huku 3 niache kwanza. Ila goalkeeper namba 4 namba 5 nimeshapata.
Kiungo wa chini.
Kipa Diarra, kikosi changu cha ligi kuu mpaka sasa. Kipa Diarra 4 na 5 hapa Baka na Rushine De Reuck. Namba 3 bado nafanya assessment kwa sababu wachezaji wengi wamekuwa na on and off. Namba 2 the same pia. Kumekuwa namba 2 kuna on and off. Midfield pameshakamilika. Duke Abuya mwamba kabisa huyu. Alafu mbele yake hapa ninamwekea namba 8 wawili. Yaani Duke anacheza chini, juu anacheza matechnician wawili hapa. Juu hapa anacheza Feitoto, anacheza na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Alafu huku flanki moja huku anayo Allan Okello, mwite Starboy. Hapa kwenye wafungaji hapa na kwenye bado hapa kuna kizungumkuti. Maana pia msimu huu kuna changamoto, mfungaji bora anaenda kuwa kiungo. Yaani ni either hawa hawa Okello au Faisal. Ndio nawaona wanakimbizana kwenye mbio za mfungaji bora. Sasa hawezi kujirudia. Kwa hapa namba 9 nitakutafutia. Ila bado mpaka sasa sijapata namba 9 ambaye ameonyesha kweli kweli. Dube amekuwa na msimu ambao hauvutii sana, lakini sio kwamba ni mchezaji mbaya. Uwe hii flanki moja hii naichungulia namna hii. Hapa kuna Iddi Nado, kuna Pacome Zouzoua.
Mmoja anakuja kama anakataa.
Mmoja anaingia, mmoja anatoka. Na mpaka sasa mzani unapanda na kushuka, maji kupo maji kujaa. Ile flanki moja ya kule ni Pacome au Iddi Nado.
Au
Pale mmoja lazima nimtoe kwenye hichi kikosi mwisho wa msimu. Lazima mmoja atoke. Huku Okello kashachukua namba, hapa namba nilizobaki nazo namba 2, namba 3 na namba 9. Na hii namba ya Iddi Nado na Pacome. Iddi Nado ndo winga bora mzawa tuliye naye mpaka hadi hivi sasa.
Mimi binafsi nani Pacome ana kazi sana kuingia kwenye kikosi changu msimu huu.
Hakuna winga mzawa aliyeperform na kwa muendelezo kama Iddi Nado. Exactly, sahihi kabisa.
Simuoni oni.
Lakini mimi kwenye mechi 5 mimi unajua kwa nini si nani? Kwa sababu
Leo nilikuwa na klipu nyingi, sijui kwa nini imetokea la kutokea.
mechi 5
Ah, kumbe kule hamna.
Saa si tuna nani ko.
Ah.
mechi 5 zilizobaki hizi mzee kinaweza kutokea chochote hapa. Hizi mechi Pacome anajua mechi za kumaliza ligi timu ichukue ubingwa, anaweza akabadilika. Kwa hiyo huwezi kumhukumu.
Kagonga goli 9 zake.
Wewe huyu bwana ameingia bwana. Lakini so far mimi kwangu flanki ya kushoto ni Iddi Nado versus Pacome Peodoh Zouzoua, ndo anaigombania hii.
Na kama watu wamegonga goli 8 mwezi mmoja. Ah, ndugu yangu Fataha.